Kiambia wabunge wetu wote wasipitishe hiyo bill. Kwanza nikuambie rais, wewe ni wewe, tulikuwa tunalilia sana. Sisi tulikuwa hatukulala tukiamka asubuhi kukuchagua, na tulijua wewe ndiye utatufaidi na ni wewe utatusaidia. Ulisema mama mboga, wewe ukipita mama mboga, watu wa boda boda wote watafaidika. Saa hii umetuweka chini kabisa, unataka kutumaliza. Na kuuliza rais, ukitumaliza nani utakuja kuambia 2027 akupee kura? Usitumalize. Na kuomba kwa unyenyekevu rais, hiyo bill isipitishwe. Hiyo bill ikipita, sisi tumemalizika kabisa, sisi tumemalizika kabisa. Unajua rais, hiyo mkate ndio tunakula asubuhi, hiyo mkate ndio tunapea watoto asubuhi, hiyo mkate ndio inaweza kugawanywa kwa watoto. Sasa ukipitisha hiyo mkate ipande, sasa sisi tuko wapi? Tumemalizika. Na kuambia rais, tuhurumie vile tulikuhurumia hata wewe tukakuchagua. Ukitumaliza ujue ni sisi utakuja kutafuta, na ukikuja kututafuta hatutakufuata. Lakini nakwambia hivi, tuhurumie, tuhurumie, utuhurumie. Na nyinyi wabunge wetu tulimchagua muende bunge kutuongelea mambo mazuri. Saa hii nyinyi wabunge mnaenda kupitisha hiyo bill, na mwambia kwa unyenyekevu, hiyo msikubali kabisa, msikubali hiyo bill, kwa maana itatumaliza, na tukimalizika hata nyinyi mumemalizika. Hii Kenya yetu tuilinde, Kenya yetu tuisaidie, Kenya yetu ili tupate watu wa kukaa kwa Kenya. Mkitumaliza tukufe, mtaongoza wa nani? Mtaongoza wakina nani? Sisi wamama saa hii tuko kwa soko tunatafuta mkate, na ukikosa mkate utakula nini? Kitu kidogo ndio tunapata, hiyo mkate kidogo, na nyinyi mnatupandishia mkate. Walai, afadhali mkate ushuke mpaka shilingi 50 ile ilikuwa, ili tuweze kununua. Tusaidieni nyinyi wakubwa wetu, tunamuomba kwa unyenyekevu, tunamuomba kwa unyenyekevu, mtusaidie na sisi tumsaidie. Tunasaidiana wote. Kama si sisi, nyinyi hamungekuwa. Sisi ndio nyinyi na nyinyi ndio sisi.
Wajumbe wetu, kama unajua tulikupea kura na tukakupea roho safi, saa hii hiyo sauti tunaongea ni ya mwananchi, sababu hata ground tunasikia venye wanasema. Tafadhali usipitishe hiyo financial bill, usipitishe tafadhali. Usitake Wakenya waanze kusema wanajihurumia kuwa Wakenya badala ya kusema wanajivunia kuwa Wakenya. Tunamuomba tu tukimwambia namna hii, rais pia atakuja kwetu kutuomba kura na pia nyinyi mtakuja kutuomba kura. Tunamwambia msiogope mtu mmoja, hata kama mnasukumwa kivipi, msikubali kupitisha hiyo financial bill, sababu mimi ile kitu naweza kula haraka hata nikiwa na njaa ni mkate, ndio hiyo nasikia imepanda. Sasa sijui tutakaa maisha gani hii nchi yetu ya Kenya. Sijui kama mnataka tuhame tuende Uganda ama tuende Tanzania, mi sielewi, lakini tunamuomba kwa njia ya kunyenyekea, tukimwambia msipitishe hii bill tafadhali.
Kwa majina naitwa Glory Gaki kutoka Gakoromone Markets na usanga huko soko ndani. Mimi maombi yangu ni kwa rais wetu President William Ruto. Punda amechoka. Saa hii punda amechoka, asora amechoka. Sisi kila wakati ni kuwekewa mzigo juu, kuwekewa mzigo juu. Saa hii tunasikia mnataka kupitisha finance bill, na hii finance bill tunajua inaenda kufinya mwananchi wa kawaida. Yule asoro ulikuwa unasemea mama mboga, vijana wa boda boda, vijana wa wheelbarrow, saa hii ndiye anaenda kufinywa na finance bill. Sisi ni watu wa kutafuta mkate hapa mashinani, unauza ile kitu uko nayo, unauza kama ni maharagwe ama mahindi. Hakuna mshahara tunapata, unajitegemea wewe mwenyewe. Alafu unaongezwa mzigo juu ya ule uko nao. Sisi hata watoto saa hii tumeshindwa kusomesha juu ya ile mzigo serikali imetuwekelea juu. Tunaomba sana wabunge wetu, haswa wabunge wanajiita wa Mount Kenya, kama ukweli wanatetea Kenya yetu, wasipitishe hii motion ya finance bill. Na hii motion tungeomba rais sana irudishwe kwa mbunge, kwa mwananchi wa kawaida huku mashinani. Tuangalie hiyo mjadala sisi wenyewe, Tuone kama tutapitisha, sio kundanganywa ati tupelekee huko wabunge. Wabunge wako na mshahara, hata wakiwekea hiyo nini itawafinya, sisi ndio tumefinywa.